Kuna mtu hapa anaweza kasema, we mtoto Ramson unaongea nini wewe? Nani serikali ya Kabila ilitushindwa. Serikali ya Tshilombo ilitushindwa. Ndio, nafahamu kabisa serikali ya Kabila iliwashindwa. Serikali ya Tshilombo nayo imewashindwa. Lakini nataka nikwambie kuna asiyeweza kushindwa. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa serikali ya Kabila, kwa neno la Mungu inawezekana. Yaliyoshindikana kwa serikali ya Tshilombo, kwa neno la Mungu inawezekana.
Kongo, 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 RDC. Kongo, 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 RDC. Kongo, Kongo, nchi ya mababu zangu. Kongo, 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 nchi yangu.
M23. Leo niko na ujumbe kwa ajili yenu. M23. Hii group ya M23 ndio yenyewe inatuma nchi ya Kongo inakosa amani. Hii group ya M23 ndio yenyewe imetuma Wakongomani wengi wamekuwa wakimbizi kwenye nchi za watu. Hii group ya M23 ndio yenyewe inafanya machafuko mengi sana kwenye nchi, katika nchi ya Kijamhuri ya Kongo. Hii group ya M23 ndio yenyewe inatuma Wakongomani wengi wenyewe wanaishi nje ya nchi wanaogopa kurudia kwenye nchi zao, kwenye nchi yao kwa sababu ya kusikia vita ambavyo vinaendeshwa na hii group hii. Hii group ya M23 ndio yenyewe inazidi kuwatesa Wakongomani kwa muda mrefu sasa, karibia kama miaka 30 hivi, kwa sababu unafikiri, kwa sababu nadhani hii vita hii, amani kukosekana kwenye nchi ilianza tangu kama miaka, ilikuwa mwaka kama sikosei, ilikuwa mwaka 1996, 1994 kwenda yulu. So wewe jiulize, toka wakati huo mpaka sasa Wakongomani hatuna raha, hatuna amani. Tumekimbia udongo yetu tumeiacha. Wengine wamekubali kufa kiume, wamekubali kukufia kwenye udongo yao, damu zao zisizokuwa na hatia zimemwagika kwenye ardhi yao kwa sababu ya hii group ya wahuni wanaojiita M23. M23, leo nimekuja kwa ajili yenu. Leo nimekuja niwatumie hii message. Na nikusii mkongomani yeyote unayeitazama popote ulipo, ukiipata hii video naomba uishare, uitumie na mwenzako anaitwa ni mkongomani. Uitumie na mwenzako kwa sababu nataka hii video, hii message imufikie mkongomani yeyote. Kwa sababu hii ni message ambayo nimeiandaa kwa ajili ya wakongomani, lakini pia hapana, nimeiandaa kwa ajili ya M23, lakini pia iwapitie wakongomani wote. Wajue ni kitu gani ambacho nimezungumza, ni kitu gani ambacho labda kile yeyote anaweza kuwa na idea, anaweza kuwa na wazo fulani kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23. Kwanza nataka mfahamu kwamba kila kitu mwi dunia kiko na mwisho wake. Hata kama mumefanya hayo mauaji kwa muda mrefu, lakini nataka niwaambie kwamba kila kitu kiko na mwisho wake. Unaona, hata giza likikuwako ni usiku, kwa mfano ni usiku, Haiwezi kaendelea kuwa giza giza we. Inaweza kuwa hivyo, lakini mwisho wake tu utakucha na jua litawaka. Kwa nataka niwaambie kwamba kila kitu kina mwisho wake. Hata wakati wa Noa mvua ilinyesha, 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 ilinyesha. Kuna watu pale walizani labda haitaisha, lakini ilinyesha na mwisho wake ikafika na ikaisha. Kwa nataka niwaambie na nyie, hata kama mumeitesa Kongo kwa muda mrefu, lakini mwisho wenu upo. Mwisho wenu upo. Mwisho wenu upo. Kuna mtu hapa anaweza kasema, we mtoto Ramson unaongea nini wewe? Nani serikali ya Kabila ilitushindwa. Serikali ya Tshilombo ilitushindwa. Ndio, nafahamu kabisa serikali ya Kabila iliwashindwa. Serikali ya Tshilombo nayo imewashindwa. Lakini nataka nikwambie kuna asiyeweza kushindwa. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa serikali ya Kabila, kwa neno la Mungu inawezekana. Yaliyoshindikana kwa serikali ya Tshilombo, kwa neno la Mungu inawezekana. Neno la Mungu liliumba dunia. Neno la Mungu liliumba mbingu. Neno la Mungu liliumba bahari. Neno la Mungu liliumba kila kitu tunachokiona kwenye dunia. Neno la Mungu na likakuumba na wewe. Neno la Mungu njo yenyewe iliumba hata na hiyo nchi ya Kongo. Kwa nataka niwaambie. Kwa msiendelee tu kuwa pale mkajipiga pia kifua mkajitoka hapo, yani mkajikubali mkajiona kama vile mtaendeleaga tu hivyo hivyo milele. Hapana. Nataka niwaambie kabisa, niwahakikishie kwamba mwisho wenu upo. Haijalishi umefanya uchafu huo kwa muda gani. Haijalishi umefanya uchafu huo kwa miaka mingapi. Haijalishi umefanya mauaji hayo kwa miaka gani. Wakongomani wengi wamekimbia manyumba yao. Wakongomani wengi wamekwama kwenye makambu na wanatamani kweli warudie kwenye nchi yao. Lakini wanaposikia machafuko yanayoendelea kwenye nchi yao, yanayoendelea kwenye nchi yao kwa sababu yenu nyie, ndio wanaogopa kurudia. M23. Ni kweli kuna kitu mnapewa, kuna kitu mnahongwa ili mfanye mauaji hayo. Kwa sababu unajua mfanyage hivyo kwa bure tu, hapana. Kuna kitu mnakuwa mmepewa na mkawaambia wale wanaokuwa wamewatuma kwamba mwisho wenu nyie wote upo. Mimi nashangaa na nini? Sijui watu wa Afrika sijui tumerogwa na nini. Tunaweza kukuta unawaua watu zaidi ya 100 kwa kitu kadogo tu ambako labda umepewa na mzungu ama kuna kamadaraka fulani, kuna kacheo fulani kwenye serikali ambako unakuwa umeahidiwa. Au kuna kapesa tu fulani kadogo tu ambako unakuwa umepewa na mtu, wewe ukamue mkongomani mwenzako, ukamue mwafrika mwenzako. Sawa tu, muendelee kuua, si mwishaua? Mlishaua bwana, muendelee kuua, muendelee kuua, lakini nataka niwaambie kwamba mwisho wenu upo. Tena nataka tena niongeze nikusihi mkongomani unayetazama hii video, unaiangalia, uitumie na mwenzako, ishare na mwenzako naye ione, muitumiane nyewe wote. Hii video nataka iwafikie wakongomani wote, la kwa sababu lakini pia mkiipata mwitumie na ni M23. Hii nimeandaa maalum kwa ajili ya M23. M23 nyie mnawatesa wananchi wasiokuwa hata na hatia. Mnawabaka wadada, mnawaua watoto, mnafanya uchafu wa kila aina. Lakini nataka nikwambie yote hayo yapo. Wana wa Israeli waliteseka zaidi ya miaka 40 jangwani mule, miaka 40. Lakini baadaye mateso yaliisha. Sasa nataka na nyinyi niwaambie, na nyinyi nataka niwaambie Wakongomani, ni kweli tumeumia muda mrefu. Mimi nimezaliwa hiyo vita nimeikuta. Kuna ambao nimewakuta wamezaliwa mbele yangu na wamesema hiyo vita walikuta. Ni muda mrefu, karibia kama miaka 30 hivi. Miaka 30, miaka 30 hivi. Haijafika 30 lakini inakaribia, kwa sababu ni kama miaka 20 na kitu hivi. Nchi bado ikiwa kwenye vita hivi. Lakini pia nataka niwapatie pongezi, niwapatie hongera wa baba, vijana, wa mama ambao wamekubali kuikufia nchi. Kuna wale ambao wakati nani vita iliingia kwenye nchi, no walichukua mtu bunduki, kila mtu alichukua silaha aliyoiweza akaenda kupigana. Kama ulikufia kule basi wewe ni shujaa kama mashujaa wengine na ulikufia nchi. Lakini pia hongera tena wale ambao wanakufia kwenye wanakufia mwingine. Nyie mnaokufia nani mwinchi? Nyie ni wazalendo kweli kweli.
Nyinyi mnakubali kabisa kukufia pale, unasema mtuue, hatuwezi kukimbia bulongo yetu. Kweli kabisa. Tunaangalia ni Butembo, tunaangalia Goma, tunaangalia Rutshuru, tunaangalia ni Bukavu, tunaangalia maeneo mengi Wakongomani wanateswa tena bila kosa lolote ambalo wanakuwa wamefanya. Lakini nataka niwaambie kabisa, M23 yote hayo yana mwisho wake, yana mwisho wake, yana mwisho wake. Hakuna jambo kwenye dunia ambalo alikuwa na mwisho wake. Hakuna. Kila chenye mwanzo kina mwisho wake. Hii vita tunajua mwanzo wake, lakini hatujui mwisho wake. Lakini mwisho wake upo tu. Mwisho wake hakuna anayejua ni lini, lakini mwisho wake upo. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Chenye mwanzo kina mwisho. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Najua hata nyie hivyo mnavyofanyaga hivi, hayo mavita mnayoyafanya yana mwisho wake kabisa. Yana mwisho wake. Nataka nisome kitabu kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 na mstari wake wa 5. Kutoka sura yake ya 20 na mstari wake wa 5. Kutoka sura yake ya 20 na Kutoka sura yake ya 20 na mstari wake wa 5, pardon. Kinasema hivi: usivisujudie. Narudia tena, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao. Narudia tena, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Nataka nikwambie nyie mnaotekeleza mauaji hayo, nyie mnaofanya machafuko kwenye nchi, watoto wenu Mungu atahakikisha wameonja laana ya maovu ya maovu mnayoyafanya kwenye nchi. Watoto wenu kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, yaani wajukuu wenu wa baadaye sana, watakuja kuonja laana. Watakuja kuonja laana itokanayo na maovu na damu isiyokuwa na hatia mnayomwaga kwenye nchi. M23, ni kweli mnaonekana mna nguvu, ni kweli mnajiona kama mna nguvu. Jeshi la Kongo limewashindwa. Serikali ya Kongo imejaribu kutafuta msaada kwenye nje ya nchi. Imejaribu kutafuta msaada wa kijeshi, kuleta wanajeshi kutoka nje ya nchi kuja kusaidia, lakini bado inaonekana hakuna solution, hakuna solution pale. Lakini nataka nikwambie, yaliyoshindikana kwa akili za binadamu, kwa neno la Mungu yanawezekana. Watoto wenu kabisa, watoto wenu wa baadaye sana, wa miaka mingi kama 400 hivi huko mbele, watakuja kuonja laana, watakuja kuigusa laana, watakuja kugusa laana, kwa sababu hao watu mnaowaua ni laana. Hizo damu zisizokuwa na hatia ambazo mnazimwaga ni laana hiyo mnaojitengenezea, watu wa Mungu, ni laana hiyo. Na kuna siku itakuja kugeuka. Inawezekana sikugeuke wakati wa uhai wako, lakini watoto wenu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne watakuja kuigusa laana hiyo. Watu wa Mungu, najua kila binadamu yote ni mtu wa Mungu, hata awe ameokoka au hajaokoka, lakini tu ni mtu wa Mungu, kwa sababu ameumbwa na Mungu. Ameumbwa na Mungu, sio ameumbwa na Mungu, isipokuwa roho inayomtumia ni ya shetani kufanya anayoyafanya, lakini watu wote ni wa Mungu. Nataka nikwambie hata wewe M23, hata kama unaonekana una roho ngumu kiasi, una roho ya kikatili kiasi gani, lakini wewe ni mtu wa Mungu, wewe umeumbwa na Mungu, hujaumbwa na shetani. Umeumbwa na Mungu, alafu shetani naye akakuingizia roho hiyo mbaya ya kufanya ushetani wake, lakini wewe ni mtu wa Mungu bwana. M23 mumewafanya Wakongomani wasiokuwa na hatia. Wengi sana, mamilioni ya Wakongomani wamekufa tangu vita hizi zianze. Maelfu mamia ya Wakongo wamekuwa wakimbizi nje ya nchi. Hakuna nchi ambayo utaenda kwenye dunia usimkute Mkongo.
Angalia kwenye hizi nchi angalia hizi nchi za Ulaya hizi. Sana sana hasa hasa Marekani. Hakuna sehemu utaenda usimkute wa Kongo, kila sehemu wako. Ukienda sehemu wanakuuliza we ni wa wapi? Ukimwambia mimi ni Mwafrika, atakwambia sehemu gani? Ukisema tu ni Mkongo, basi atakuwa ameshajua, kwa sababu Wakongomani wako kila sehemu, Wakongomani ni wengi sana. Wamezagazaga kwenye dunia. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya mauaji mnayoyafanya nyie. Hii video nataka iwafikie M23. Waiangalie, alafu mtajua cha kufanya nyie na mnifanye chochote. Lakini nataka niwaambie mwisho wenu upo. Mwisho wa yote hayo upo. Nyie endelee tu kufanya hayo machafuko hayo. Endelee tu kuwaua wazalendo wa Kongo. Endelee tu kufanya ambao mnaagizwa, ambayo yale ambayo mmekusudia kuyafanya. Lakini mwisho wa yote nawaambia upo. Mwisho wa yote upo. Ifike wakati wa Kongomani msiogope kuzungumza, kwa sababu tumeshakufa sana. Kuna wengine hapo wanaweza wakadionia huruma, wanasema wewe mtoto wewe ni kama unajipalilia makaa ya moto kwenye kichwa chako, sawa? Kwa sababu ukiongea utakufa na usipoongea utakufa. Wakongomani wengi mamilioni wamekufa. Kwani waliongea nini? Sasa mimi niogope kuzungumza eti naogopa kufa? Bwana, wewe unaongea, ukiona unaumia mahali kokote uliko, paza sauti yako, ongea. Wewe tutakuua nini na nini? Sawa tu, nyewe tu. Mbona umeshaoa wengi? Walikuwa wamewafanya nini? Sawa, kuwa mwaweza kuniua, lakini ukweli hamwezi kuua. Kweli ili ni mwili mtaniua kweli, lakini ukweli kabisa hamwezi kumuua. Ukweli hamwezi kuua. Sawa, Ramson, tulia. Huijua hii group ya M23 ni ya mubaya, ikikusikia tu itakutafuta kwenye huko. Sa munitafute, mimi mtanipata, munitafute. Itakutafuta kwenye huko, iende ikuue, nifanye na nini? Aya, sasa hao wote wenyewe wanaua, kwani wanakuwa wamefanya nini? Wanakuwa wameongea nini? Wanakuta ni watu ambao wanakuta kwenye nyumba yao, wanawaua humo humo. Hao wengine wanakuta kwenye nyumba yao wanafunga mlango na wanakufuri, alafu wanapiga nani? Wanapiga nani alimeti kwenye nani? Kwenye nyasi, nyumba inateketea yote, nyumba inalungula yote. Wanakuwa wamefanya nini? Wakongomani wengi mume si yani mnatia hasira, nyinyi mnatia hasira, mnaita kisirani. Sababu ukiangalia anayoendelea na ukiangalia watu wenyewe wanaoteswa ni watu ambao hata hawana kosa lolote, ni watu wenye hawana hatia yoyote, ni watu ambao lakini kwa sababu tu ya kundi fulani linalojiita M23 ambalo linakuwa limehongwa sijui na wazungu, linakuwa limepewa kitu kidogo tu, kwa hiyo linakuwa na nguvu kabisa ya kuja kuwaua wazalendo, kuja kuwaua wananchi wasiokuwa na hatia kwa sababu ya maslahi fulani, kwa sababu ya faida fulani, kwa sababu ya kitu fulani kadogo ambako mnakuwa mmepewa. Kila mwanadamu anachopanda ndio chenye atavunaka. Chenye kila mtu anapanda ndio chenye anavunaka. Kwa hiyo endeleeni tu kupanda, hiyo ni mbegu ambayo mnaipanda. Inawezekana msivune nyinyi, lakini watoto wenu hadi kizazi cha nne kitakuja kuvuna hii mbegu, kitakuja kuvuna hii laana ambayo nyinyi mnaifanya nyinyi. Basi leo ngoja nisizungumze mengi. Ngoja leo niishie hapa. Nitakuja wakati mwingine. Kwa msionifahamu, naitwa Joseph Ramson Mtukufu. Na neema ya Mungu iwe pamoja nawe popote ulipo. Amen.